Mpya mtazamaji wa TBC1, karibu sana katika Kurasa Darasa. Ni juma lingine tena na ni mwanzo kabisa wa mwaka mpya. Tunamshukuru Mungu kwa uhai. Mwaka huu basi nimekuja na mambo mbalimbali ambayo utaendelea kuyapata kutokana na Kurasa Darasa, mafunzo mbalimbali yanayotokana na vitabu tofauti tofauti ambavyo vimeandikwa na waandishi mbalimbali wa filamu, tamthilia, riwaya na vitabu vingine nje ya hapo, hata vile vya masomo. Lengo kubwa ni kujifunza na kupata yale yaliyoandikwa na wale waliotafiti mambo mbalimbali kwa ajili yetu sisi kujipakulia na kupata maarifa na kuyatumia. Ndani ya Kurasa Darasa nitakuwa na mchambuzi ambaye tutachambua kitabu kinaitwa Hot Coffee ama kahawa ya moto, lakini ni mdau. Karibu tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Maureen Linalata. Marvelin Bell, Marvelin Pasco ndiye mwandishi wa kitabu hiki cha Hot Coffee, na niko na mrembo hapa, bidada, yeye anaitwa Alice Shayo. Ni mchambuzi wa kitabu hiki cha ndani ya Kurasa Darasa siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante Maureen. Mambo?
Poa, za wewe?
Ah, nashukuru.
Unaweza ukajiuliza kitabu hakipo, lakini kiko katika mtandao. Ni vitabu tunaweza tukasoma vya kushikika, lakini pia ambavyo viko katika mtandao. Hot Coffee.
Ndio.
Najua wewe ni mdau, msomaji wa vitabu, lakini umesoma vitabu mbalimbali na vitabu ambavyo nafahamu umesoma vingi ni vya riwaya.
Ndio.
Kwa nini vitabu vya riwaya?
Kwanza riwaya mimi inanifanya ni, kwa Kiingereza wanaita tu kurelax, kujiburudisha.
Naam.
Kwa hiyo na pia najifunza mambo mengi kupitia riwaya ambazo nazozisoma. Na mfano mzuri kama ulivyosema hicho kitabu cha Hot Coffee au Chai ya Moto ni kitabu ambacho kinasisimua kwa kweli. Ni kitabu ambacho pia nilikipenda kwa sababu ya wahusika walivaa uhusika vizuri na hata mwandishi, kusema kweli mwandishi alikitendea haki hicho kitabu.
Naam.
Ndio.
Kitabu hiki kiko katika muundo wa wanasema series. Kuna sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na kadhalika. Unadhani labda muundo huu wa uandishi, kwa nini mwandishi aliamua kutunga vitabu vya aina hiyo, na pengine labda raha yake ama karaha yake katika kusoma vitabu vya aina hiyo inaweza ikapunguza ama kuongeza hamshamsha kusoma kiasi gani?
Unajua Maureen, hakuna kitu hata ukiangalia series ya kawaida kwenye ya filamu, hakuna kitu ambacho kinaumiza kama umesoma, umeanza mwanzo, ukaja kati, unamaliza.
Naam. Naam.
Yani unatamani kujua pale mwisho itaendeleaje, umenielewa? Na nahisi mwandishi yani ile kuanza mwanzo kati anamaliza akaona hapana, ngoja niendelee, kwa sababu wadau pia nani, kama unavyoona kitabu kina nani, kina followers wengi, umeona. Kwa hiyo nafikiri yule mwandishi aliona kuna haja ya kuja na toleo linalokuja na linalofuata na linalofuata ya.
Kwa namna nyingine inaweza ikawa inaongeza hamshamsha kusoma kwamba uliishia sehemu fulani unatamani kujua inaendeleaje.
Ya, naam. Ya.
Sawa sawa.
Ndio.
Kitabu hiki kimeongelea mambo mbalimbali, tunaona nafasi ya mwanamke, tunaona masuala ya vitisho, kutishiana, lakini kubwa wanaongelea masuala ya mahusiano. Tukizungumzia haya mahusiano ya wahusika wakuu ndani ya kitabu, unadhani labda nafasi ya mwanamke kwanza itakuwa iko katika nafasi gani?
Unajua Maureen, katika kitu ambacho naweza nikakisema, kusema kweli mama ndio kila kitu na sisi wanawake ndio kila kitu, kwa sababu mwanamke ana nafasi kubwa sana katika jamii, umeona. Na hii nafasi anaichezaje huyu mwanamke? Kwanza ukisoma katika hicho kitabu, ukienda katika uhusika wa Emma, Emma ndio si ndio ni mhusika mkuu kwenye hicho kitabu.
Naam. Mhusika mkuu wa kitabu.
Yaani yeye ile karakta ameivaa kuonyesha kwamba mwanamke ni shupavu. Umenielewa? Mwanamke anaweza kubadilisha historia. Ukiisoma vizuri, Emma alikuwa ni mtoto ambaye amekulia katika nyumba za kulia watoto yatima, lakini aliweza kuibadilisha ile historia. Umeona? Na baadaye yani akawa ni tajiri mkubwa. Sijui kama unanielewa hapo. Kwa hiyo sasa mwanamke unaweza ukabadilisha historia ya maisha au historia ya background.
Kwa kuongezea hapo, kwa faida ya mtazamaji pia, naamini unaweza ukaenda kusoma kitabu hiki, lakini Emma kama alivyoelezea mchambuzi hapa ni mtoto ambaye amekulia katika Kituo cha kulelea watoto yatima, amekuwa akihangaika kutafuta kazi na wamekuwa wakimpa ile wanaita stereotyping, ubaguzi ule wa kimuonekano unaweza ukasema, kwa sababu tu alikuwa haonekani vizuri.
Yeah. Nahisi ngoja nikwambie, unajua katika maisha ya kawaida kabisa, unajua mtu unaweza ukawa unapata vitu au mambo au kukutana na watu kulingana na wewe jinsi unavyojiweka.
Ndio. Naam.
Umenielewa? Ukisoma hicho kitabu, Emma alikuwa ni msichana ambaye alikuwa hajali kuvaa. Yeye anajali tu, alikuwa anavaa nguo yoyote tu ili mradi imeenda. Umeona? Kwa hiyo sasa ikawa ni ngumu hata kupata kazi. Atavaa nguo kubwa, ni mwembamba lakini atavaa nguo kubwa ambayo yani akiivaa, yes, anaonekana kwamba iko loose na yeye pia anaelea kwenye hiyo nguo.
Inamzidi.
Kwa hiyo ikawa ni ngumu hata kwa yeye kupiga zile hatua katika kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine. Na yeye pia alikuwa anajijua. Lakini sio hivyo tu. Emma alikuwa ni msichana mstaarabu. Umeona? Ni mstaarabu, ana tabia ambazo ni nzuri, lakini umuonekano wake ndio ulikuwa unamwangusha.
Kwa hiyo tuseme muonekano sio kila kitu.
Kusema kweli muonekano una nafasi yake. Kwa sababu usipokuwa smart, ukao, yani uko huko tu ili mradi tu, kuna mambo mengi sana yatakuwa yanakupita. Yeah, lakini kama unajaribu kujiweka angalau smart unaonekana na nini, kidogo unaweza ukaendana na kasi ambayo iliyoko. Yeah.
Sawa, tukiangalia wanawake wengine ambao walikuwepo pia kwenye kitabu hiki pamoja na Emma ni mama mkwe wake ambaye tuseme alikuja kuwa mama mkwe baadaye ingawa alifariki, pamoja na mke mwenza, sijui niseme mke mwenza.
Yeah.
Wale pia walikuwa wanaonyesha ile hali ya vitisho, hali ya unazungumzaje ile hali ambayo mtu unaingia katika mahusiano na mtu mwingine halafu unabeba jukumu la kuhakikisha pengine wanakupenda ama mnaishi sawasawa, otherwise mambo yanakuwa magumu.
Unajua familia nyingi za Kiafrika za sisi ni watu wa hali ya chini.
Naam.
Umeona? Kwa maana hiyo mnaweza ukawa wewe na mwenzio mmeanza zero. Umenielewa? Mmetoka mmepiga hatua kutoka zero mkaenda moja. Umenisoma? Kutoka moja mkatoka kwenye hatua moja mpaka 50. Pale 50 familia hii ya mume inakuja kushtuka, hivi kumbe kuna au ameshapiga hatua amefika 50. Sasa pale ndio mambo sasa yanavyoanza. Chokochoko zinaanzia pale. Lakini laiti mngekuwa kwenye moja, basi wala usinge nani, yani wala msingebuguziwa.
Kwa maana nyingine kuna swala la wivu hapa.
Yaani kuna wivu, ni mambo chungu nzima. Ya, ni mambo chungu nzima ukijaribu kufikiria hususan kwenye familia hizi za hali ya chini. Mtu akishapata mfano kama ni kaka basi yeye ndio mwenye nacho. Kapata. Ni ngumu sana kama amezingirwa na madada, umeona mama yake na nini, inakuwa ni ngumu. Ni wachache sana ambao wanakuwa wanapiga hatua kwenda mbele. Lakini mara nyingi katika familia nyingi ambazo za hali ya chini, yani wanakuwa na hali hiyo. Umeona? Yeah. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye upande wa kitabu hichi cha kahawa ya moto au hot coffee, umeona?
Kahawa ya moto.
Hot coffee.
Naam.
Hot coffee ndio wamemzungumzia mamake nani? Mamake Ethan. Hakuwahi kumpenda Emma. Kwa sababu gani? Alikuwa anampenda girlfriend wake wa Ethan yule wa kwanza, kwa sababu huyu girlfriend alikuwa ni mzuri, umenielewa? Ni modeling, ana fedha. Emma alikuwa ni kapuku tu. She was nothing. Kwa Kiingereza wanasema she was nothing, alikuwa hana kitu. Umeona? Kwa hiyo sasa pale unaona kabisa, ndo narudi pale pale kwenye nani, kwenye mfano ambao nimekupa wa maisha yetu ya sasa hivi ambayo tunaishi, kwamba huyu mwanamke alimpenda yule nani girlfriend wa kwanza wa Ethan kwa sababu alikuwa nacho.
Mkwe wake na pesa.
Sijui kama unanielewa, na wakawa ni marafiki, best friends. Umeona? Sasa huyu Emma ni nini?
Kwa tabia hiyo ya kupendana kwa sababu ya mali, pesa na kadhalika, oh, ni kama inaleta ukakasi katika jamii yetu, na labda ni nini kifanyike?
Kusema kweli, elimu inahitajika. Elimu inahitajika na kikubwa kama mtu anampenda mtu, hata kama ni kapuku, ana fedha, yuko hali ya namna gani, basi waacheni. Waacheni watu wasiwaingilie. Tena hususan akina mama mkwe, mawifi, wasiwaingilie, waache. Umeona?
Yes, mimi na elimu tu hapo inahitajika, waelimishwe bwana, hivi inakuwa hivi, basi mambo yaende mbele. Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Mtazamaji, umesikia hapo, tunapewa elimu, tunaambiwa elimu ni muhimu, tuelimishane na mambo mengine yaweze kwenda mbele. Sawa sawa, labda tuje sasa kwenye jina la kitabu Hot Coffee.
Ndio.
Jina limeakisi vipi yaliyomo ndani? Labda ni katika hatua gani ama mazingira gani yalimfanya mwandishi akasema jina la kitabu litakuwa Kahawa ya Moto?
Mi nahisi mwandishi aliamua kukiita hichi kitabu Hot Coffee au kahawa ya moto kwa Kiswahili, naweza sema kwa sababu kahawa ya moto ndio chanzo cha Emma kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kivipi? Emma alikuwa anafanya kazi kwenye mgahawa na alikuwa anaishi kwenye kiapartment cha hovyo hovyo, lakini alikuwa anafanya kazi pale ili mradi maisha yake yasonge. Umenielewa? Na kitu ambacho kikubwa alichokuwa anakifanya pale ni kutengeneza kahawa. Umeona? Na hata ukikisoma vizuri utaona Emma alimwagia mtu, kulitokea misunderstanding pale kwenye mgahawa. Umenielewa?
Mgogoro, kutoelewana,
Sijui, yes, kutokuelewana kati ya Emma na mteja ambaye alienda
kumhudumia
yes, Emma alienda kumhudumia. Sasa mteja akawa ameongea kauli ambazo zisizofaa. Emma akakasirika, akamwagia kahawa. Umenielewa? Kwa hiyo kumwagia ile kahawa, bosi wake akamfukuza kazi. Hiyo namba moja. Namba mbili, Emma akiwa nyumbani kwake anajiuliza nitapata wapi kazi. Umeona? Akajaribu kuchukua gazeti na kuomba kazi. Umeona? Katika hii kampuni ambayo ni kampuni ya Ethan, ambayo ni alienda kwenye jengo linaloitwa Holland Tower. Umeona? Huko kwenye Holland Tower ndio alipokutana na Ethan.
bosi wake.
Yes. Umeona? Lakini katika mazungumzo pale Emma akawa anaaga anaondoka, bahati mbaya kanyanyuka kamwaga kofi ya nani ya bosi. Kahawa ya moto ya bosi ikamwagika. Kumwagika pale bosi kakasirika na nini? Emma akamwambia basi samahani bosi, mimi nita clear hiyo, naomba nikutengenezee kofi nyingine. Ndio bosi kumwambia okay sawa. Akatengeneza ile kofi, kutengeneza kurudisha pale, anamuaga basi, anambia basi mimi bosi naomba niondoke. Anatoka nje tu, bosi anachukua kahawa anakunywa. Akaona kahawa ni nzuri mno. Akamwambia wewe binti rudi hapa. Ndio sasa pale story inapoanza.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga na TBC1, kipindi hewani ni Kurasa Darasa, na hapa tunachambua kitabu cha mwandishi anayeitwa Marvelyn Bell, Marvelyn Pasco. Yeye ni mwandishi wa kitabu cha Hot Coffee ama kahawa ya moto, na niko na Alice Shayo hapa, yeye ni mdau, na tumesikia hapa mazingira mbalimbali ambayo yametokana na jina la kitabu kuundwa, pengine ndicho ambacho alikuwa anakiwaza mwandishi wa kitabu.
Yeah.
Lakini yote heri, tuingie katika masuala ya kazi. Tukizungumzia nafasi ambayo Emma amekuwa nayo, ametoka kama mtoto yatima ambaye ametoka kulelewa katika vituo vya kulelea watoto yatima, ameishi katika mazingira magumu, mwisho wa siku kapata kazi hii, kapata kazi ile, mume huyu kafanya hivi, maisha kidogo yalikuwa changamoto kwake. Lakini pamoja na yote, katika nafasi ya mwanamke umezungumzia ujasiri wa Emma. Sasa unadhani labda katika mazingira haya ambayo tunaishi sasa hivi, kazi kwa kweli ni ngumu, lakini kuna ile hali ambayo kuna watu wanajihurumia kwamba labda sina kazi, sina pesa, sina hiki, sina kile, lakini mahitaji yapo kama binadamu mwingine yoyote ambaye anatamani kujihudumia ama kutimiza ndoto zake kwa namna moja au nyingine. Unampa ushauri gani mtazamaji, hasa yule ambaye pengine ametoka katika mazingira ambayo ametoka Emma, lakini hajawaza hata kwenda kujitafutia? Kwa sababu ukiangalia Emma alienda kutafuta kazi, pamoja na kwamba muonekano wake ulikuwa ni na hajali wala pengine hana hata pesa kusema akanunue nguo nzuri, lakini akasema nitapambana.
Wahovyo.
Unamwambiaje mtazamaji kama huyo?
Kusema kweli mimi nachotaka kusema tu ni ukiwa mwanaume, mwanamke, kijana au binti, ni kupambana. Kupambana ndio solution ya kila kitu, kwa sababu huwezi ukatoka asubuhi ukaenda kupambana alafu ukarudi mikono mitupu. Wanasema mkaa nini? Mkaa bure
Tembea bure sio sawa na mkaa bure.
Kuna hiyo misemo hiyo bwana, wahenga hawakuwa wajinga, umeona? Hiyo misemo hiyo ina maana zake. Kwa hiyo unapotoka ile asubuhi kwenda kwenye mihangaiko, hivyo ndo tunavyosema kupambana.
Naam.
Unavorudi sidhani kama unaweza ukarudi na mikono mitupu. Umeona? Mi nachoshauri tu ni sisi tupambane, angalau tuweke jamii yetu itoke kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Umeona? Na kama Emma angekuwa sio mpambanaji, basi maisha yake yangeishia zero. Maisha yake yangeishia hovyo. Lakini aliamua kupambana, although alianza mapambano akiwa na umri mdogo. Umeona? Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu aliweza kumsaidia akabadilisha historia. Akawa haitwi tena ni nani, ni mtoto ambaye amelelewa kwenye nyumba za watoto yatima, maisha ya kimaskini.
Maisha ya kimaskini.
Akaja akaitwa ni nani? Ni Emma Holland kama sikosei, yeah. Emma Holland akawa ni na jina kubwa. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri tukaamua sisi wenyewe, ni mtu unaamua wewe mwenyewe ukasema bwana mimi nataka nipambane. Mimi bwana nataka nibadilishe historia yangu, nataka nibadilishe historia ya maisha, nibadilishe historia hivi, hivyo. Hivyo ndivyo inatakiwa. Yeah.
Sawa, kuna misukosuko ambayo inatokea katika mahusiano ya aina yoyote ile, na katika mahusiano ambayo tumeyaona kwa Ethan pamoja na Emma ni pamoja na kipindi cha ujauzito wa Emma ambapo akapewa vitisho, kupelekwa msituni mpaka mimba kuharibika.
Yeah.
Ethan akamwacha kwa sababu kuna ahadi fulani amepewa kwa familia kwamba kuna namna fulani atapewa chochote kitu. Sasa mwisho wa siku tunaona ndoa ilikamilika. Unadhani labda kwenye mahusiano hapa kuna kile kipengele cha wadau wa upande wa mwanaume na mwanamke kutoa sana ushauri. Tunapenda sana kupeana ushauri. Lakini kuna ule ushauri ambao pengine sasa hii inaweza ikawa pia nje kidogo na kitabu, lakini mazingira hayo hayo. Ile mambo ya kushauriana, kitu hiki kiende vile, mara ndoa imeachika ama uhusiano umevunjika, baadaye tena wanakuja kurudiana mpaka ndoa inakuja kutokea. Kwa wale ambao wanakuwa na ile hali ya ushauri, unawashauri nini ili kuachana na hizi mambo pengine ama kuendelea kuingilia ili kujenga ama kubomoa mahusiano, na kwa sababu gani?
Mi naona, naomba tu, yani kwa mtazamo wangu mimi au mi naona yani waache.
Naam.
Sio nzuri. Sio nzuri. Kama unaona mtu yuko kwenye mahusiano, wanafanya vizuri, waacheni. Ya, sio mwanzo kuwaingilia mpaka mbomoe, muharibu, umeona? Lakini hamjui kwamba kuna watoto wataharibikiwa. Umeona? Familia nyingi zimekuwa zinabomolewa na familia zenyewe. Umeona? Na familia zenyewe zinaamua, bwana tumbomolee tu kwa roho mbaya. Kwa hiyo mi naona na ushauri huu. Kuna ushauri wa kujenga na ushauri wa kubomoa. Sasa wewe kama usipokuwa na akili unaweza ukaibomoa na ndoa.
Sikiliza lakini fanya maamuzi sahihi.
Sasa yes, unaweza ukasikiliza.
Na vipi kuhusiana na Ethan kwenye kitabu sasa alivyoachana na Emma mara ya kwanza kwa sababu mimba imetoka, unadhani ilikuwa ni sahihi?
Okay. Haikuwa sahihi, haikuwa sahihi. Mi naona Ethan pale naona alichukua maamuzi ya hasira. Umeona, maamuzi ya hasira, na wakati Emma mwenyewe kapitia kwenye changamoto, umeona. Na kama ulivyosema mwanzoni, hakuna mahusiano yasiokuwa na changamoto. Umeona? Hakuna mahusiano ambayo watu hawagombani. Basi kama hamgombani basi nyinyi ni malaika, umeona? Kwa sababu kila mtu anakuwa na tofauti zake. Hakuna watu ambao wamelingana kitabia, kiakili, umenielewa? Kila kitu wakalingana wakaenda sawa siku zote, hapana. Hiyo mimi nakataa kwenye maisha ya kawaida kabisa. Lazima mtakwaruzana, mtaenda hivi, mtaenda vile, lakini mwisho wa siku mtaendelea kujenga. Sasa hiyo ya Ethan of course Ethan aliahidiwa, bwana wewe tayari wewe ni kijana sasa hivi ni mtu mzima, umekuwa successful, umekuwa nani, unajiweza, uko vizuri, umeona? Alafu mpaka sasa hivi huna hata mtoto. Katika bodi wakasema bwana wewe kama ukipata mtoto basi kuna kiasi ambacho tutakuwekea. Umeona? Kwa hiyo sasa Emma katika zile changamoto na mama yake Ethan kuingilia na nini, wakamburuza kutoka juu mpaka chini. Emma akawa ameumia na akawa nani amepoteza nani mtoto, umeona? Na baadaye mimi nahisi Ethan alikasirika tu kuhusiana na kile ambacho alichokuwa ameahidiwa na Hali halisi ambayo ilitokea kwa Emma, basi akawa amekasirika, akachukulia maamuzi ya hasira, kitu ambacho katika mahusiano mi nahisi si vizuri ukachukua maamuzi ya hasira papo kwa hapo. Naomba mi navomba yani angalau kuwe basi na ile kwa Kiingereza inaitwa patience, sio uvumilivu, mvumiliane hivyo. Umeona? Yeah.
Umeongea kitu ambacho kwa kukumbushana tu mtazamaji, mchambuzi ameelezea swala moja hapa katika kufafanua kwamba usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Na mara nyingi pia tunashauriwa sio tu hasira, hata kama una furaha iliyopitiliza, sio muda sahihi wa kufanya maamuzi.
Sio muda sahihi wa kufanya nani, wa kufanya maamuzi. Naam.
Sawa sawa. Kwa kumalizia kipindi chetu tumzungumzie mtoto wa mwisho sasa ambaye alikuja kuzaliwa na kudumu, achana na yule ambaye mimba ilitoka. Walikuja kuoana na wakawa na mtoto ambaye kidogo ni kama alikuwa na tabia zinafanana kidogo na za babake. Tumzungumzie kidogo mtoto huyu.
Mwandishi amesema Ethan ni mtoto ambaye alizaliwa na kijiko mdomoni kama sikosei. Na nahisi na mtoto wa Ethan naye alizaliwa vivyo hivyo. Ya, tena akakuta kuna matunda ambayo ni zaidi ya baba yake alivyozaliwa. Umeona? Kwa sababu tayari Ethan alikuwa ameshatengeneza empire yake. Na hata ukisoma vizuri kuna Holland Towers. Umeona? Kwa sababu yeye alikuwa anaitwa Ethan Holland. Umeona? Holland Tower ilikuwa ni jengo lao, kampuni zao, umeona? Kwa hiyo anavyokuja kuzaliwa mtoto wa Ethan akakuta mambo ni mazuri. Kwa hiyo naye akawa na tabia kama za baba yake. Yeah.
Kwa kumalizia sasa, labda nini ushauri wako na mapendekezo kwa mtazamaji juu ya kile ambacho umejifunza kutokana na kitabu hiki?
Kusema kweli, mi nachotaka tu kusema ni kwamba tuwe watu ambao tunapenda kusoma vitabu.
Naam.
Kwa sababu unajua unaposoma vitabu uelewa unakuwa unapanuka. Ya, unakuwa unaelewa mambo mengi, unajua mambo mengi, unaona kumbe kuna kitu hichi, okay basi nifanye hivi, nifanye vile, umeona? Na pia tuwe strong. Mimi nimejifunza kwenye hichi kitabu kutokufanya maamuzi ya haraka, ya, na kuwa mvumilivu. Ni vitu ambavyo najifunza sana ninavyosoma hizi riwaya. Ya, kwa hiyo mimi ni washauri tu wapendelee, wawe na ile tabia au wawe na mfumo wa kusoma vitabu.
Naam.
Ya, sio tu riwaya, unaweza ukasoma viko vitabu vya aina mbalimbali. Kama mtazamaji unaweza ukachukua ukasoma, pia vinaweza vikakuburudisha, vikakuelimisha na ukapata kujua mambo mengi.
Mtazamaji wa TBC1, ni Alice Shayo huyo, tumemsikia akituelekeza na kutushauri pia kuhusiana na usomaji wa vitabu. Ni mdau wa usomaji wa vitabu, lakini ni mwandishi pia wa tamthilia kadhaa. Tutaendelea kujifunza mengi katika Kurasa Darasa, ila leo niseme asante sana kwa kuwepo nasi na Mungu akipenda wakati mwingine.
Nashukuru. Nashukuru Maureen.
Mtazamaji, sina la ziada, niseme tu asante kwa kuwepo nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Jina langu ni Maureen Minanago.